Jamii mkoani Rukwa imetakiwa kushirikiana kwa karibu na Kamati ya Bodi za shule katika uendeshaji na uboreshaji miundombinu ya shule badala ya kuwaachia walimu kufanya kazi hiyo, jambo linalosababisha kushuka kwa taaluma kwenye baadhi ya shule. Sami Kisika anatufafanulia kwa nini wito huo umetolewa.
Katika kikao cha wadau wa elimu ambao wanafanya ufuatiliaji wa bajeti za kishule kupitia mradi maalum wa usimamizi na ufuatiliaji unaoendeshwa na asasi ya KAESO mkoani Rukwa, wadau hao wamedai kuwa wapo wananchi wengi ambao hawajui umuhimu wa kufuatilia maendeleo ya shule za msingi na sekondari kwenye maeneo yao na kutelekeza jukumu hilo kwa baadhi ya watu, jambo ambalo linafanya baadhi ya shule hizo kudumaa kitaaluma.
Wazieleweshe zile kamati za shule ya msingi, waeleweshe zile bodi za shule, kwa sababu bodi na kamati ndio wanaopaswa kujua mapato ya shule, serikali imepeleka pesa kiasi gani, especially kwenye elimu bila malipo, kwamba serikali imepeleka shilingi ngapi, zimetumika namna gani.
Ujio wa mradi huo unatajwa kuwa ni chachu kwa jamii ambayo licha ya kufuatilia maendeleo ya watoto wao kitaaluma, lakini pia watashiriki katika ujenzi wa miundombinu ya shule kwa kuchangia nguvu zao kwenye bajeti ambayo imekuwa ikitengwa na serikali katika ujenzi wa vyumba madarasa, maabara na hata mambo mengineyo shuleni hapo.
Ni kukuza uelewa na ufahamu kwa jamii katika ufuatiliaji wa matumizi sahihi ya fedha za umma katika sekta ya elimu ili kuchochea utawala bora, uwazi na uwajibikaji.
Wamekuwa ni grupu chache tu inawezekana ambalo lilikuwa linapata uelewa juu ya fedha zinazotolewa na serikali, inawezekana waratibu au walimu wakuu tu.
Mradi wa ufuatiliaji wa bajeti ya kielimu unatekelezwa kwenye kata tatu tofauti wilayani Sumbawanga, huku wadau hao wakiomba mradi huo kuzifikia kata zote za wilaya hiyo, hususan baada ya kubaini kukosekana kwa uelewa wa wananchi katika usimamizi wa shule zao. Sami Kisika, Azam News.